Ninawasihi, ninawaomba Watanzania wenzangu, kumlilia Magufuli ni kuyaishi yale ambayo Magufuli alikuwa akitaka yawe Tanzania.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Naam, mtazamaji wa Alama Online TV, bado tupo katika siku za maombolezo ya kupotelewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hayati John Pombe Joseph Magufuli, ambapo alifariki tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021. Miongoni mwa watu ambao tumekutana nao leo, tutaweza kuzungumza mambo mbalimbali pamoja na kujua katika utendaji wa Hayati Magufuli walinufaika vipi na utendaji wake. Ungejitambulisha watazamaji waweze kufahamu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Negro Rusa Nisanga, ambaye pia ni diwani wa kata Ikongosi, lakini pia kwenye shughuli za kawaida ni mwenyekiti wa umoja wa wafanyabiashara wa nguzo ghafi Tanzania. Kifupi chake ni UWANGUTA, yani Umoja wa Wafanyabiashara wa Nguzo Tanzania.
Nyinyi kama wadau mnazungumziaje utendaji kazi wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hayati Magufuli?
Kwa ufupi niseme, kwanza nitoe pole. Toe pole kubwa kwa wanaumoja wa wafanyabiashara wa nguzo, kwa Watanzania wote kwa ujumla, kwa kuondokewa na kipenzi chetu, rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli, ambaye ametuacha, naweza kusema bado tukimhitaji. Nikirudi kwenye swali lako ndugu mtangazaji, katika kipindi ambacho Rais Magufuli alifanya kazi na sisi, hiyo haikuepeki, haifichiki, ndio mtu ambaye alileta majibu ya moja kwa moja kwenye kazi zetu hizi za biashara ya nguzo. Kwa sababu ukikumbuka alivyokuwa amepita mwaka jana nafikiri kwenye kampeni Mufindi hapa, tulimfikishia kilio chetu, na kwa sababu Magufuli alikuwa ni mtu ambaye ana take action pale pale, wala alikuwa asubiri vikao, alitoa tulilalamikia issue ya kuchelewa malipo. Of course alitoa majibu kwamba wafanyabiashara nguzo walipwe ndani ya wiki mbili.
Changamoto moja ya masaplaya wa magogo wa TANESCO wamechelewesha malipo yao, nitalishughulikia. Nasema nitalishughulikia, na kwa sababu Lukuvi yuko hapa, nataka ukamweleze waziri wa nishati ahakikishe wale wananchi waliovuna nguzo zao kwa ajili ya TANESCO wanaandaa malipo ndani ya wiki 2, malipo yawe wameshalipwa.
Kwenye utendaji wa kazi kwa muda tuliokuwa nao Magufuli, hatuna shaka, hatukuwa na shaka, na bado tulikuwa tunamhitaji sana kwenye tasnia yetu ya biashara ya nguzo.
Katika uongozi wake, nyinyi kama wadau sasa wa mazao ya misitu, ni kitu gani hamwezi kukisahau?
Kwenye vitu ambavyo Magufuli amefanya ambavyo hatuwezi kuvisahau kwa ukweli ni vingi sana, lakini kikubwa ni ile agizo ambalo alilitoa alipoingia madarakani kwamba nguzo zote za umeme zisitoke nje ya nchi, zote zinunuliwe ndani ambazo zinatoka ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ndiyo aliyefanya biashara ya nguzo na nguzo ya Tanzania ipande thamani sana. Kwa hiyo hiyo ndio kubwa tunamkumbuka Mheshimiwa Rais katika utendaji wake mpaka alivyoondoka.
Manufaa gani ambayo mlinufaika nayo?
Manufaa ni mengi. Moja kwa moja ongezeko la ajira lilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu ukiangalia mikoa hasa nyanda za juu kusini ambayo inalima sana miti ya nguzo, watu wengi waliingia kukata nguzo kupeleka viwandani. Kwa hiyo moja kwa moja ajira zilizalishwa nyingi sana, na mpaka sasa bado ajira ni nyingi kwenye tasnia hii ya biashara ya nguzo.
Tukirudi moja kwa moja kwenye chama chenu cha wavunaji wa nguzo ghafi UWANGUTA, Mnategemea kufanya kazi sambamba na rais sasa wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan?
Ya, ni kweli. Kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii kama mwenyekiti kumpongeza mama yetu Mama Samia, lakini nichukue nafasi hii pia kumpa pole Mama Samia kwa kuondokewa na rais, maana yeye alikuwa ni makamu. Lakini pia tumtie moyo na nichukue nafasi hii pia kusema sisi kama wafanyabiashara au kama ni wamoja ya wadau wa maendeleo wa nchi hii, tunasimama bega kwa bega na yeye kama rais. Tunaamini yale yote ambayo Mheshimiwa Magufuli aliyaanza kuyatekeleza, na kwa vyovyote alikuwa ofisi moja alikuwa anaona, anafahamu changamoto ambazo sisi wafanyabiashara wa nguzo tunazipitia. Mama Samia, Mheshimiwa Rais, tunaamini atafanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu sisi tumejipanga kumsaidia, kumsupport, kuhakikisha gurudumu la maendeleo la nchi ambayo Mheshimiwa Magufuli ameacha, hatuwezi kuachia hapo. Tutaendelea na yeye atakapoanzia, na sisi tutakwenda na yeye kwa spidi kubwa sana kwa jukumu la maendeleo ya nchi hii.
Changamoto gani mnazokutana nazo nyinyi kama chama cha UWANGUTA?
Changamoto kubwa zipo nyingi of course, lakini kuna changamoto tunazopata maeneo ya mashambani, kutoka mashambani kuja sokoni, sokoni tena kwenda kwenye malipo. Lakini changamoto kubwa ambayo moja kwa moja hii inakwenda kugusa upande wa serikali kwamba nini kifanyike ili tuweze kuondokana na changamoto ni issue ya malipo, ambayo nafikiri mtangazaji umeona tumeendelea kulizungumzia hili muda mrefu sana, muda mrefu sana, na mpaka sasa wadau wa nguzo bado wanapambana kuhakikisha nguzo sokoni zinapatikana. Na kama hivi sasa hivi muona serikali imezindua mradi wa REA tena, mradi mpya, bado inategemea kwamba ikusanye nguzo kutoka kwenye makampuni makubwa, lakini makampuni makubwa yanategemea kupata nguzo kutoka kwa sisi wa raw material, sisi supplier wadogo ambao tunakwenda vijijini kununua nguzo na kupeleka kwenye viwanda. Shida kubwa ni malipo. Malipo haya ambayo bado kuna mkwamo ambao haueleweki kwamba uko serikalini au kwenye haya makampuni ambayo serikali inayapa tenda. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa sababu kuna mipango, kuna vikao, tumesha vikaa vingi ambavyo vinataka vitoe majibu ya hili, ya huu mkwamo uko wapi. Kwa tunasubiri baada ya haya maombolezo, tunaamini serikali itakapokuwa imetulia tutaanza kujua wapi tuanze na wapi tuelekee.
Nyinyi mnawadai wakina nani? Serikali, mnawadai wadau wenzenu, mnawadai watu gani ambao nyinyi mnawauzia nguzo?
Sisi tunadai makampuni ambayo yananunua nguzo ghafi ambazo hazijatritiwa. Kwa hiyo makampuni sisi tunapowapelekea zile nguzo, wao ndio wanakuwa wamechukua mikataba, mfano serikalini, mfano TANESCO au REA. Kwa hiyo wale wanavyochukua mikataba kule, wao wanakuwa hawana nguzo, wanategemea sisi ndio tupeleke, alafu ndio supply kule. Kwa hiyo sisi tunawadai wenye makampuni na wale wakandarasi. Kwa hiyo na wenye makampuni wao ndio wanasema wanadai wapi, TANESCO au REA. Ukienda sisi tumechukua jitihada mpaka za kwenda serikalini kupata majibu kwamba serikalini inaonekana nyinyi ndio kikwazo, kwamba kwa nini hamlipi pesa. Serikali ilikiri kwamba wao hawadai fedha. Kwa hiyo kwenye kile kikao ambacho tulikaa, nakumbuka na Mheshimiwa Waziri Dodoma, aliahidi kwamba yeye atakuja ili akae na sisi supplier wa wafanyabiashara wadogo wa chini na hayo makampuni, ili tujue hapo katikati ni nani anayekwamisha malipo ya hawa, malipo ya sisi wavunaji wadogo wa nguzo.
Wakati wa uongozi wa Hayati Magufuli, nyinyi mlikuwa mna mchakato ambao mlianzisha wa kutaka kwenda kumuona Mheshimiwa Rais. Bado mmeshikilia msimamo ule ule wa kutaka kumuona kiongozi wa juu zaidi, ambapo kwa sasa hivi yupo kiongozi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Naweza kusema hivi, msimamo wetu bado uko pale pale. Uko pale pale, lakini kutokana na hili lililotokea la mpendwa wetu Rais Magufuli, Mungu amemchukua, kwa sasa Naweza nikasema na nikaomba pia hata wale masupplier na wale wafanyabiashara wa nguzo ambao wanadai washushe tempa kidogo chini, tusubiri. Tusubiri Mheshimiwa Waziri majukumu haya ya maombolezo yapite, akae ofisini atulie, aunde kama ataunda serikali nyingine, whatever itakavyokuwa, tutaangalia mwelekeo pia. Huku sisi tukiendelea kukumbusha kwenye idara zinazohusika. Mfano kwa sasa tunaendelea kumkumbusha waziri mwenye dhamana ambaye atakuwepo au atakayekuja kwamba sisi tulikuwa tumefikia hapa kwenye changamoto zetu, kwenye matatizo yetu ambayo tunayo kwenye kazi ya nguzo. Kwa hiyo tukiona bado kuna shida, kutoka kuna umuhimu zaidi wa kwenda ngazi ya juu, hapo lazima kwa vyovyote tuende ngazi ya juu, aidha kumuona Mheshimiwa Rais au kuandika barua kwa ofisi ya Rais. Of course barua tushaandika huko nyuma, ofisi ya Rais inajua. Kwa hiyo tunategemea tuone Rais mpya, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu atalionaje hili pia, kwa sababu sisi pia ni moja ya Watanzania ambao tupo kwenye mnyororo wa mafanikio ya nchi hii.
Malizia neno lako la mwisho sasa. Tupo kwenye siku 21 za maombolezo. Watanzania wengi wengi sana wameonyesha kuguswa na kifo hichi.
Kiukweli sisi sote kama Watanzania tumeguswa, tumeumizwa sana. Sina maneno mengi zaidi ya kuzungumza kwa habari ya Rais Magufuli mpendwa wetu, the way ambavyo kila Mtanzania na wewe ni shahidi, umeona jinsi ambavyo watu wanamlilia. Alikuwa ni rais ambaye anaishi kwenye mioyo ya watu. Kwa sisi jukumu letu ni kumuunga mkono. Yeye hayupo, lakini mambo yake aliyokuwa anayasema yanaishi, tunayaona, mengine kwa matendo yake tunaona aliyofanya makubwa. Kwa hiyo ninawasihi, ninawaomba Watanzania wenzangu, kumlilia Magufuli ni kuyaishi yale ambayo Magufuli alikuwa akitaka yawe Tanzania. Alishasema Tanzania sio masikini, Tanzania ni tajiri. Utajiri wa Tanzania ni pamoja na sisi wa Tanzania kufanya kazi ambayo ilikuwa ndio slogan yake, hapa kazi tu. Kutakuwa kuna maana kama tutakuwa tunamlilia lakini tunacho uzalendo wa nchi yetu, hatufanyi kazi, tutaanza kufanya vitu ambavyo sivyo ambavyo Mheshimiwa Magufuli alikuwa anavikataa. Tutakuwa tunamkosea kule alikopumzika.
Naam, shukrani kwa time yako, ulikuwa nasi Alama Online TV, lakini pia tulikuwa na mgeni wetu Mheshimiwa Negro Lusan Sanga, diwani wa kata ya Ikongosi katika jimbo la Mufindi Kaskazini. Nakukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV. Kwa majina naitwa Tenya Brown. Behind the camera yuko Kalebo Mauvi, lakini pia na Asuso. Hapa tupo Platinum Hotel, wametupa time yao. Shukrani.